Wananchi wa kijiji cha Kidogobasi wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro leo wameandamana na kufunga shughuli zote za huduma za kijamii ikiwemo zahanati, ofisi ya kijiji, shule ya msingi na sekondari ya kijiji hicho, wakishinikiza serikali kutatua mgogoro wao wa shamba dhidi ya wanakijiji 21 uliodumu tangu mwaka 2002. Nia 24 TV tumefika kijijini hapo na kushuhudia huduma mbalimbali za kijamii zikiwa zimefungwa ikiwemo zahanati, ofisi ya kijiji, shule ya msingi na sekondari, na tukazungumza na wananchi hao, na haya ndiyo yalikuwa maneno yao.
Kijiji kuna shamba letu lipo ambalo tunamiliki, ambao wawekezaji tumewapa mikataba, wanaendelea nao, tumeingia nao ubia, wao wanachukua 60%, sisi 40%. Kitu cha kushangaza kama wananchi, mpaka tumeamua kufunga hizo ofisi baada ya kusikia kuna watu 21 ambao wao wameingia katika eneo hilo kuvamia eneo la kijiji kisha na kusababishia hasara karibu ya ukubwa wa ekari 5. Kwa hiyo ule mua umeng'olewa. Kijiji kama wananchi tukaona hapana, haiwezekani. Kwa nini hawa watu waende kuharibu mazao ya kijiji, na kati yale mazao ya kijiji yanatugea maendeleo katika kijiji? Tukaamua wananchi kufanya maandamano. Tukafanya maandamano, tumefunga ofisi zote. Na sisi kama wananchi tukaamua katika kijiji chetu hatutohitaji kuendea huduma aina yoyote. Cha ajabu, watu hao wakaitwa kituoni, lakini walivyoitwa kituoni watu hao hawajachukuliwa hatua aina yoyote. Wanarudi kidogo basi wanatoa kauli ya kusema kwamba kituo wao wamekinunua. Hakuna cha mkuu wa wilaya, hakuna cha mkuu wa kituo, hakuna cha DC. Na ndio maana tukatoa maagizo kwa mkuu wa polisi Bwana OCD, tukasema kutokana na nyinyi mnaonyesha kwa kweli mnakula rushwa kutoka kwa watu, hatumtaki mkurugenzi, hatumtaki DC, hatumtaki kiongozi wote kutoka wilayani. Tuna shida na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Malima, huyo tutaweza kumsikiliza.
Sisi wananchi wa kijiji cha Kidogobasi tuna kero yetu kubwa, shamba la kijiji. Kulingana na watu 21, kulingana na pesa zao, wanatunani hizo shamba hizo wanazirubuni kufanya za kwao, na wakati wazazi wetu walikatwa mitarura pale, walifyeka kila kitu, na sisi watoto wadogo mpaka hivi leo hata mtoto mdogo ukimuuliza shamba zile za nani anasema za kijiji. Sasa itakuwaje wenzetu watu 21 kama kijiji mbona imegawiwa ekari mbili mbili, lakini mtu utamkuta na ekari 7, ekari 8. Wewe serikali gani iliyokugawia mashamba haya? Kama kweli wa Mama Samia, sisi hapa tunahitaji shamba zetu za kijiji.
Sababu kubwa ya yote haya mpaka kufikia hapa nilipofikia ni mashamba haya ya kijiji. Kumekuwa na taharuki kubwa siku nyingi, kesi zinanguruma, lakini msaada na utatuzi hakuna. So imefikia wakati wananchi tumeamua tutumie sheria mkononi ili kuweza kupata haki yetu. Lakini miongoni mwa hayo, wakati tunatumia hizo sheria mkononi, kuna watu wakawa wameniona na kuna mtu alikuwa na chuki zake tu binafsi, inaonekana, inawezekana, sijui, lakini kulingana na hilo tukio nilolifanya la kuandamana na kuja kufunga ofisi na kurudisha yale mashamba, yeye akawa amenitafuta kivyake na amenivamia na kunijeruhi.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, tumefika katika shule hii ya msingi Kidogobasi ambayo ni moja ya huduma za kijamii ambazo zimefungwa katika kijiji hiki na wananchi wa kijiji hiki. Nipo hapa na mwenyekiti wa shule ya msingi Kidogobasi, lakini pia nipo na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kidogobasi. Nao watueleze kwa kina nini hasa kimetokea katika kijiji hiki, na kwanza nianze na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji, nini hasa kimetokea katika kijiji chako?
Mpaka kufikia wananchi kushikia na kufunga huduma hizi muhimu, si kwamba wajitambui. Nia ni kupata sindikizo la tatizo ambalo limekuwa la muda mrefu na la watu wachache wanasumbua serikali ya kijiji mpaka katikati mpaka wilaya, na wao wenyewe wanasema hivi kwamba tumeikamata wilaya mpaka vituo vyote vya polisi. Hii inaashiria kwamba juzi wamechimbua mua wa serikali ya kijiji uliokuwa partner na mbia kati ya serikali ya kijiji na TEM Kilimo, lakini bado wakawa huru na walirudi tena baada ya maelekezo. Asubuhi walisema kesho tunaenda kuchimbua. Ile kusema kesho tunaenda kuchimbua, wananchi wakasema sasa tunaomba tupate nguvu za juu, tunafanyaje sasa? Tukifunga hizi huduma muhimu, serikali huko itajua jinsi gani ya kutusaidia, na hicho ndio kifanya na wananchi. Baada ya zuio hilo la jua na tangia saa 7, saa 4 mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa aliingia, alikutana na wananchi kwa wingi, Walipokuwa wamehojiana mmoja mmoja badala ya wengine, lakini kikubwa kwa wingi wao ya pamoja wamesema kuhitaji sisi kwa ajili ya tatizo la muda mrefu, tunataka nguvu ya pamoja kwa uongozi wa juu. Ujio wako mkurugenzi, sisi hatuna tatizo dhidi ya hilo lililokuwa limefanyika hapa juzi kati, na tumefanya hivyo. Yeye akatoa ahadi kwamba tayari amepokea na natamka kupitia kwenye hukumu hili lishafika ofisini kwangu, shamba ni la kijiji na hakuna atakayeingia yoyote kufanya hivyo. Atakapoingia tena sehemu nyingine, haraka taarifa kwangu na vyombo vya dola vilivyokuwepo chini ya kwangu. Wananchi mnasemaje? Wamekubaliana na mkurugenzi na kufungua uzio mara moja. Kesho huduma zinaendelea, na leo jioni shule ya sekondari wale wanaenda tuition wanaendelea na masomo. Baada ya hapo nilikutana na baadhi ya walimu kuwataka radhi kwa huruma, na wao wakanipokea kwamba ni kweli tumefanya hivyo, tulisikia, lakini mwenyekiti ndio changamoto na nini. Kesho tutaendelea na kazi, tunaanza na leo jioni madarasa ambayo yanahitajika kufanya mitihani.
Kwa hiyo mmekubaliana kabisa na mkurugenzi kwamba tatizo linaenda kutatuliwa.
Tatizo litatatuliwa bila kuwa na tatizo, na bado atarudi tena kurudi na watu kuwadhibitishia kwamba tayari limesha kuwa hivyo, na mwanasheria pamoja na bwana ardhi kwa ufafanuzi zaidi.
Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini nipo hapa na mwenyekiti wa shule hii ya msingi Kidogobasi. Mwenyekiti, nini athari ambazo zimejitokeza baada ya shule hii kufungwa?
Sana. Mimi nashukuru sana kutokana na tukio hili. Kwanza limenisikitisha kutokana tu na wanafunzi wangu kutofika leo shule ya msingi Kidogobasi, na pia vile vile tulikuwa leo tunatarajia tuanze na mitihani. Imenikatisha tamaa sana, nasikitika sana, lakini nashukuru sana baada ya ujio wa mkurugenzi kufika katika maeneo haya na kutoa maamuzi. Nashukuru, naamini kesho inshallah Allah akitujalia mitihani itaendelea na siku za mbele tutakaa pamoja. Mimi nafikiri swala hili litaisha baada ya ujio wa mkurugenzi kutokana na tamko lake alilotamka. Na mimi pia naendelea kuisisitiza kama serikali waangalie umuhimu wa taasisi ya elimu, kwa sababu hata huyo mkurugenzi aliotoa maamuzi leo pia na yeye amesoma kama hawa ambao watoto zetu wanaotarajia kumaliza elimu darasa la saba. Mwisho wa siku tuna mitihani hapa ambayo mwaka huu kusema kweli tuna changamoto, kwa sababu serikali wamebadilisha mitaala na mitihani hiyo ni migumu sana. Kwa hiyo kukosekana leo kwa darasa la saba imenisikitisha sana leo.
Nia 24 TV tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Kilosa Bwana Shaka Hamdu Shaka ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kiufupi sisi tumetuliza hiyo hali kwa sababu hilo jambo linataka busara ya hali ya juu, sababu ni jambo ambalo limehusisha muhimili, ni jambo ambalo limehusisha muhimili wa mahakama. Wanacholalamikia wao na wanachopinga wao ni hukumu ya mahakama ambayo imetolewa kisheria na kihalali kabisa. Sasa baada ya yote kufanyika, busara ikatuambia kuna timu ya wanasheria inapitia hiyo hukumu, sababu bado ilikuwa haijafikishwa. Kuna timu ya wanasheria ilikuwa inapitia hukumu, lakini na mkurugenzi naye tukamwelekeza akae na pande zote mbili kwanza kusikiliza kabla makubaliano yetu ya mimi kufanya kikao, kufanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya Jumatano, ili sasa kutoa ripoti na msimamo wa serikali. Kwa hiyo busara ambayo imetumika kwa sasa hivi ni kwamba tumetaka pawe na utulivu, watu warudi kwa majukumu yao, wakati tukipitia haya masuala ya kisheria, ili kusudi tutakapokutana Jumatano tuweze kutoa msimamo wa serikali na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Bahati nzuri mimi ndio maana tunasema tunakuja, na ndio maana tumetaka kwamba kwanza hii timu ya wataalamu ifanyie kazi haya masuala lakini pili sasa ndo tunakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi juu ya yote hayo kwamba sio busara na wala sio uungwana, kwa sababu kuna kikundi cha watu kidogo tu ambacho kinachochea hilo jambo kwa minajili ya kutaka kuvunja sheria. Sasa sisi kwanza hatukutaka kuingia kwenye mtego wa kuleta vurugu, sababu wao walitengeneza mazingira ya kwamba vurugu zitokee. Kwa upande wa serikali tumetaka kuepusha hizo vurugu ili wananchi warudi kwenye shughuli zao, turudi tuje tuzungumze. Na ndio maana nikasema pande mbili leo tumeziita na tumekutana nazo na tumezungumza nazo. Kwa hiyo sasa baada ya mazungumzo ya hizi pande mbili, upande ule ambao umeshinda mahakamani na upande ambao ulishtaki mahakamani, tumezungumza nao ili kuwasikia nini hasa hoja zao za msingi ambazo zimekwenda zimetengeneza mpaka ushawishi kwenda kuhamasisha uovu wananchi. Kwa hiyo nadhani mpaka leo jioni baada ya timu ambayo tumeituma ya wataalamu wa kisheria kukaa na wakamaliza wakatupatia ripoti, tutakuwa na Na neno la kusema. Kwa hali iliyokuwa jana, lazima leo tumetaka tuepushe taharuki ili hali ya amani iweze kurejea, lakini huduma hakuna mwenye uwezo wa kusitisha nani huduma za elimu, hakuna mwenye uwezo wa kusitisha huduma za afya. Serikali ipo na tunafanyia kazi, na hii ni serikali sikivu. Wametoa hoja zao, tumezisikia, tumetengeneza timu ya wataalamu inachambua hizo hoja ili kusudi kuondoa hii taharuki ambayo imetengenezwa na watu wasiotutakia mema.
Kutoka katika eneo hili la shule ya msingi Kidogobasi, mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.